ZANZIBAR ni nchi inayoendelea kupiga hatua kubwa kimaendeleo kwa kufanya mageuzi katika sekta mbalimbali nchini yenye lengo la kutanua wigo wa kimaendeleo. Eneo la Dunga Zuze mkoa wa Kusini Unguja ni eneo lililotengwa maalum kwa ajili ya ujenzi wa viwanda, ambapo Rais wa ZANZIBAR na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameweka jiwe la msingi eneo hilo. Akibainisha maeneo hayo kwa ajili ya ujenzi wa viwanda hivyo, Katibu Mkuu Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Fatma Mabruk ametoa maelezo ya kitaalamu kuhusu mradi huu.
Mheshimiwa Rais, tangu kuanza kwa mkakati huu, wizara tayari tumeainisha maeneo makuu matatu ambayo ni hili hapa eneo la Dunga na Pangatupu kwa upande wa Unguja, na kwa upande wa Pemba kuna eneo letu la Chamanangwe. Uendelezaji wa maeneo haya umejumuisha ujenzi na uwekaji wa miundombinu muhimu ikiwemo maji, barabara, umeme na tehama ili kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya wawekezaji wa viwanda kuja kuanzisha viwanda aina tofauti. Mheshimiwa Rais, eneo hili la viwanda Dunga linapatikana katika mkoa wa Kusini Unguja, wilaya ya Kati, katika shehia ya Dunga Zuze. Eneo hili lina jumla ya ekari 173. Hadi sasa wizara imetekeleza yafuatayo. La kwanza, Mheshimiwa Rais, kabla ya kuanza mchakato wa ujenzi na wa miundombinu husika, wizara kupitia Kamisheni ya Ardhi ZANZIBAR ilifanya juhudi za kulipima eneo hili lote ili kuhakikisha usalama na uhalali wa mipaka kwa ajili ya kuweka mipango mizuri ya kuliendeleza eneo hili. Hivyo eneo letu hili lina jumla ya hekta 173. Pili, Mheshimiwa Rais, ni ulipaji wa fidia kwa wananchi. Katika kuhakikisha haki za wananchi zinazingatiwa, wizara imefanikisha ulipaji wa fidia kwa wananchi waliopisha maeneo haya kwa ajili ya mradi. Fidia hizi zimezingatia thamani halisi ya mali za wananchi na lengo ni kuhakikisha hakuna mwananchi anayeathirika kwa namna yoyote na mradi huu.
Na kwa upande wa Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Omar Saidi Shaban anaelezea umuhimu wa kuwepo kwa mradi huo.
Mheshimiwa Rais na wageni waalikwa, leo tumekutana hapa kuweka msingi madhubuti wa moja kati ya mambo niliyoyasoma kwenye malengo ya sera ya viwanda ya ZANZIBAR ya mwaka 2019-2029 na maelekezo na matamanio yako kama rais wa awamu hii ulioweka asubuhi leo. Mheshimiwa Rais, sio tu jiwe la msingi bali ni msingi muhimu wa maendeleo ya sekta ya viwanda nchini. Siku ya furaha zaidi kwangu na wenzangu ndani ya wizara ni siku hii ya leo ambayo wewe Mheshimiwa umekuja kutuwekea jiwe la msingi. Mheshimiwa, kwa nini nasema leo ni furaha zaidi kwangu na wenzangu? Ni kwa sababu leo pia wizara inakabidhi maeneo matatu ya uwekezaji wa viwanda na ofisi ya huduma. Viwanda viwili ikiwa ni utengenezaji wa dawa na chanjo za binadamu, na kiwanda kimoja ambacho kama nilivyokueleza tunamaliza mazungumzo nao ni kiwanda cha kuunganisha magari na mabasi hapa Dunga na vyombo vya moto. Lakini pia eneo la ujenzi wa maabara ya taasisi ya viwango. Mheshimiwa, huu ni wakati mzuri sana kwangu na wenzangu.
Hatimaye Rais wa ZANZIBAR na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akazungumza na wananchi kuhusu mradi huu ambao ni chachu ya maendeleo nchini.
Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika tukio hili la uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa eneo lililotengwa maalum na serikali kwa ujenzi wa viwanda hapa Dunga Zuze. Kwa hakika leo ni siku muhimu kwetu sisi wananchi wa ZANZIBAR, kwani tunashuhudia tukio la kihistoria ambalo ni sehemu ya juhudi za serikali za kutanua wigo wa maendeleo katika ujenzi wa miundombinu ya kiuchumi. Nimefurahi sana kuwa pamoja nanyi hapa Dunga Zuze kushiriki katika hafla hii ya kuweka jiwe la msingi la mradi huu wa kimkakati wa kuendeleza maeneo ya viwanda. Serikali yenu ina dhamira ya dhati Ya kuhakikisha kuwa maeneo yaliyotengwa kwa viwanda yanawekewa miundombinu muhimu ikiwemo barabara, umeme, maji, tehama na huduma nyingine ili kuweza kuvutia wawekezaji wa viwanda wa ndani na nje ya Zanzibar. Hatua hii vile vile ina lengo la kuchochea kasi ya maendeleo ya kiuchumi katika nchi yetu. Kuimarisha na kuyaendeleza maeneo ya viwanda ni sehemu ya mpango wa kuondoa umaskini na kuongeza kipato kwa mwananchi kupitia ajira za moja kwa moja na zile zisizokuwa za moja kwa moja.
Zanzibar inaendelea kuweka historia kubwa ya kimaendeleo kwa kuweka miundombinu bora na kufungua fursa nyingi za kiuchumi na kijamii. Ni wajibu wa kila mwananchi kutoa mashirikiano kwa ajili ya maendeleo ya nchi yake. Safia Hussein, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.